Na mtazamaji, zaidi ya watahiniwa wa kike 1,000 kutoka shule mbalimbali katika eneo bunge la Suna Kaskazini, kaunti ya Homa Bay wanapata mafunzo na ushauri nasaha kutoka kwa wadau mbalimbali wa elimu na afya ili kuwatayarisha kufanya mitihani ya kitaifa itakayoanza mwisho wa mwezi ujao. James Latano anaarifu kutoka kaunti ya Homa Bay.
Visa vya wasichana wa shule hasa shule za upili wanaojitia kitanzi kutokana na msongo wa mawazo na dhulma za kijinsia zinazidi kuongezeka katika eneo la Suba. Washikadau wa elimu na afya wamejitokeza kutathmini hali na kutoa mawaidha na ushauri nasaha katika shule mbalimbali katika eneo hilo, wakati huu ambapo mtihani wa kitaifa unawadia.
We are coming in to help these children or the students we are targeting to overcome all these things so that they can actually actualize their dreams. They can gain what at least they are supposed to do to change the society so that in future we will have so many people, and by end of the day the whole society shall have changed.
Isitoshe, jinamizi la mimba za mapema bado